Wasamalia TV katika mwendelezo wa yale mengi ya kimichezo tukijaribu kuyazungumzia, tuko na kaka wa Feisal Lauzinho kwa ajili ya kuweza kuyagusia yale ya kimichezo. Kwanza habari za muda huu?
Bana, safi, nashukuru alhamdulillah, sijui nyinyi.
Sisi tunamshukuru Mungu bana, kama ilivyo ada na kawaida tayari watu wanatupa karata katika michezo za kimataifa. Wekundu wa Msimbazi Simba wakicheza kesho kutwa, wananchi Young Africans kesho Lubumbashi. Una lipi la kusema katika mechi hizi mbili?
Ninao mengi ya kusema kutokana na mechi hizi ni tafu, na ukiangalia ni mashindano mawili tofauti. Ni mashindano ya CAF Champions League ambayo yanaanza kesho na mashindano ya CAF Confederation Cup ambayo atakayochezwa Jumapili. Nadhani Young Africa ataanza kesho dhidi ya TP Englebert Mazembe ambao ukiangalia historia katika msimu ulioisha ya mwaka juzi halikutana naye Young Africa kipindi uko shirikisho na akaweza kumpiga nje ndani kipindi kile TP Mazembe ambayo direction yake kidogo ilikuwa ina shida kidogo, lakini kwa sasa hivi imejipata na imejitutumua mpaka iko CAF Champions League. Alikutana naye Young Africa na akajitahidi, alimfunga home and away, lakini naweza nikasema hiyo mechi ni ngumu sana kutokana na ukiangalia feedback ya Young Africa kwa sasa iko vibaya kutokana na michezo miwili ya leo haikuicheza, amepoteza, hakubahatika kupata goli moja wala pointi yoyote. Maana yake katika grupu lake yeye ni mtu wa mwisho, japokuwa anayomfuatia ni TP Englebert Mazembe ambaye alifanikiwa kupata alama moja dhidi ya MC Alger. Na pia kuna kitu kimoja nimekiona, TP Mazembe hawatotaka tena uteja wa Young Africa kuwafunga
Kwa mechi itakuwa ngumu sana.
consecutively, yani kwamba msimu wa mwaka juzi umenifunga, mwaka huu unifunge tena. Ukiangalia timu yao imejipata, na ukiangalia pia hii raundi ya sasa hivi anaenda kuanza away, maana yake TP Mazembe atajipanga ili apate ushindi, ili apate ule kufufuka uhai wa kupata alama tatu.
Okay, Lauzinho umekuwa ni mtaalamu wa mambo ya kimichezo. Young Africans kwa wakati ambao wanapitia hivi sasa na mechi ambazo tumeshaziona wameshuka dimbani ikiwemo ligi kuu kubwa zaidi za kimataifa ambazo wamepoteza zote mbili. Young Africans wanapaswa kuingia namna ipi katika mchezo ule pale?
Katika mchezo wa kesho Young Africa anapaswa kuingia na attention kubwa kutokana na ukiangalia timu yake kidogo ilivurugika kutokana na hizi mechi mbili alizopoteza, na yeye anataka kufufukia kwa TP Englebert Mazembe. Kufufuka kwake maana yake anatakiwa aingie kwa tekniki kutokana na Mazembe yuko nyumbani na Mazembe anahitaji huo mchezo ashinde. Kama anahitaji huo mchezo ashinde, maana yake atajitutumua kwa hali kubwa ili mradi tu yeye aweze kupata matokeo. Kwa hiyo Young Africa aende kumheshimu mpinzani wake, alafu akishamheshimu mpinzani wake anatakiwa na yeye anajipanga kimbinu zaidi na kushambulia kwa kasi. Anapopata goli moja au mawili aweze kuyachunga yale magoli ili baadaye yaweze kumfaidisha kwa alama tatu ili aweze kujipanga na mechi ya home. Lakini niseme tu kwamba Young Africa na mechi ngumu sana.
Na utaalamu uliokuwa nao, uzoefu na jicho lako na kuvisha koti la Sead Ramovic. Je, utaingia na kikosi kipi katika mechi ya kesho dhidi ya TP Englebert Mazembe?
Kutokana na game planning ya kesho, kwa sababu huko ugenini unatakiwa ufanye vitu viwili. Lazima uingie na mfumo wa 4-4-2, mfumo ambao utakufanya wewe uweze kupata matokeo na uweze kujilinda zaidi.
Kwa nini 4-4-2?
4-4-2 kutokana na mfumo huo unakuofa vitu vingi, unakuofa kukaba, unakuofa kushambulia kwa wakati, na unakuofa pia striker wawili ambao wanaweza kufanyaje unapo create nafasi uweze kufanyaje kushinda. Maana yake akianza na goalkeeper pale Djigui Diarra, alafu pale fullback namba 3 Yao Atola Kwasi, nadhani ni mzima. Fullback ya kulia kama kawaida ataanza na nani? Huyu Kibabage. 5 na 4.
Na bado baadhi ya wachezaji hawako sawa yani. Miongoni mwa wachezaji ambao tayari umekwisha wataja kama Khalid Aucho naye anasemekana bado, lakini ndio hivyo tu ana force kucheza, ndio maana Yanga anapata matokeo mabovu.
Sasa kwa hapo naweza nikachange kwa Khalid Aucho nikamweka Mudathiri haya, nikamweka na Duke Abuya, wakawa wako namba 6 namba 8, lakini na Max pia Nzengeli akaongezeka pale kama namba 10. Alafu left wing nikamweka Clement Mzize, right wing atakuwa anaingia nani? Mzize, nani huyu Nzengeli nakuwa anaingia kama na kutoka. Namba 9 pale atasimama nani huyu Prince Mfumele Dube.
Kwa hiyo hichi itakuwa ni kikosi changu cha Young Africa dhidi ya Wakunguru wa Lubumbashi.
Una imani Dube atakwenda kuibeba Yanga kule Kongo ikiwa mechi kadhaa amepewa nafasi na ameshindwa kuweza kurejesha matumaini?
Hofu sio kuibeba, hofu ni game planning, sio Dube tu kufunga, kwa sababu kwenye mpira yeyote anaweza kufunga. Na ukiangalia hata misimu leisha, misimu ya nini ile ya kadhaa, na kuna mtu pia nimemsahau Stephane Aziz Ki, lazima awepo kwenye hicho kikosi. Na ukiangalia katika game planning za sasa, wengi wanaofunga ni ma wings wanaofunga.
Zuzu hujamweka.
Hicho ni Pacome Zouzoua ataingia substitution kutokana na hali ya kikosi na kilivyo. Kwa hiyo wingi wa sasa hivi wanavyotumia mifumo yao ni kwamba sio kwamba Dube tu afunge au striker yeyote atakayopata nafasi anaweza kufunga. Kwa hiyo Dube tu nimemweka kama ana uwezo kuwasumbua mabeki ili yeye baadaye ajifanyaje, aje kutimiza lile lengo la kama teamwork. Lakini
TP Mazembe watakubali kupoteza mchezo wa tatu?
ndio maana nikaanza na kusema kwamba mechi ni ngumu kwa Young Africa na TP Mazembe hatokubali tena kufungwa kutokana yupo nyumbani na anahitaji pointi 3 ili apate 4 ili ajiweke vizuri
Kwa matumaini.
katika kundi. Kwa hiyo ndio maana unakuta hiyo mechi kwake ni ngumu, na Young Africa kwa muono wangu mimi akilub step tu kidogo anaweza kuondoka na matokeo mabaya.
Na ikatokea amepoteza nafasi yake itakuwa wapi katika kundi?
Yaani ikitokea amepoteza hiyo mechi Young Africa, maana yake hatumhesabii tena kwenye kufuzu, tunamhesabia kwenye kutimiza ratiba.
Lakini atakuwa amebakiza pointi 9.
Pointi 9 anacheza wapi? Maana yake amebakisha pointi 6 nyumbani na amebakisha mechi moja away.
2 Hilali.
Hawezi Al Hilal alimfunga goli 2 nyumbani akaenda kule akaenda karuhusu kufungwa. Hiyo ni jambo la nini? Na ukiangalia Al Hilal mpaka sasa inawezekana, lakini sio kwa Yanga kumfunga Al Hilal.
Mpira lakini inawezekana. Unawaambia nini wana Yanga?
Waisupport timu yao na pia timu yao wachezaji wajitume, wasiwe wavivu, wasiwe kama hawana fitness, wawe makini na wanapopata chance wazitumie ili waweze kuipeleka timu yao mbele.
Kipi ambacho kinawatafuna Yanga? Mbona kama ni wachezaji ni wale wale?
Shida sio kwa wachezaji ni wale wale, mifumo na wachezaji, je, fitness ikoje? Na je bado wana utimamu? Kwa sababu unaweza ukawa muda mwingi upo lakini ule utimamu, fitness haipo, na wachezaji ukiangalia consecutively 3 years wametumika kucheza katika mashindano haya ya CAF Champions League na CAF Confederation Cup na hii ya tatu CAF Champions League. Maana yake wachezaji wanachoka kuna muda, na ukiangalia usajili wao ulikuwa ni mdogo. Kwa hiyo hicho kitu pia kitaenda kufanyaje, ndio kitu kinacho watafuna wao kuto kufanya vizuri.
Mchezaji kama Jean Othos Baleke ambaye alikuwa kwa mkopo ndani ya klabu ya Simba, baada ya hapo akatimuka, mwisho wa siku katimkia Young Africans, hajasafiri na timu. Unadhani kuna lipi ambalo limemfanya Baleke asisafiri na timu?
Baleke hajasafiri na timu ni planning ya kocha. Unajua kila kocha ana planning zake na sio wachezaji wote wanapaswa wafanyaje. Kutokana na planning ya timu ikiwa hivi, inatakiwa kwamba mfano planning ya timu iko kwamba kocha anaanza na wachezaji hawa, kocha anaanza na watu hawa. Maana yake kama kocha anaanza na watu hawa, maana yake anapanga mifumo au anatengeneza mazoezi ya kucheza na wachezaji fulani. Kwa hiyo ikiwa umekatengeneza mifumo ya kucheza na wachezaji fulani, maana yake game planning yake anaenda kuiface namna hii. Ndio maana unakuta wachezaji wako wingi, hao wote hawezi kusafiri 24 au 30 na ngapi. Kwa hiyo anachagua baadhi ya wachezaji wasafiri ili wengine wanabaki kutokana na game planning yake ya muda ule.
Okay, wana Yanga sasa hivi wanapaswa kuweka umoja, na kauli ya nguvu moja ilisikika kutoka kwa semaji Ali Shaaban Kamwe, watu walijaji sana. Ni kweli wana Yanga sasa hivi kipindi hiki wanapaswa kukubaliana na matokeo na kuweka nguvu moja kwa ajili ya kuhakikisha kuwa Yanga inarejea katika makali yale ambayo wameyazoea.
Nguvu moja ni kauli ambayo anaitumia Simba Sports Club, na hiyo ni kauli ambayo ni kuwarudisha wachezaji kwa sababu ni hali ambayo ya misimu mitatu.
Ilisikika kwa semaji la Yanga.
Ndiyo, ni kwamba ni kauli ya kipindi hichi cha miaka mitatu hawakuweza yani haijawatokea ile kauli kutokana na nini? Kutokana na ile the way walivyo, umeona? The way wanavyofanyaje, wanavyotengeneza ile timu yao na ile kufurahia kutokana na nini? Kutokana na timu yao inavyoshinda. Kwa sasa ikija time ya Timu inafanya vibaya, mashabiki wengi, wengine wanavumilia, wengine hawawezi. Kwa hiyo lazima uwarudishe kwenye fomu ili washabiki wawe pamoja ili waweze kuwa mchezaji wa 12.
Okay, Lauzinho, tukitoka hapo na kugusia taarifa nyingine, wana Simba wanatupa karata ya tatu katika mchezo wa hatua ya makundi dhidi ya CS Sfaxien. Unadhani utakuwa ni mchezo wa namna gani na Simba wanapaswa kuingia vipi?
Hiyo itakuwa ni mchezo mzuri, wazungu wasema it will be a good match kutokana na hiyo mechi ni nzuri, alafu ni mechi ambayo Simba anataka kudhihirisha kwamba yeye ni mkubwa, kwamba yeye anaweza kuwacheza haya mashindano. Ukiangalia advantage kubwa ya Simba, anacheza nyumbani Lupaso ambao ni uwanja wa kwa Mkapa, kwamba maana yake anachokihitaji yeye ni kwamba ashinde hii game. Kwa hiyo game itakuwa ni nzuri zaidi na game itakuwa ni safi, na pia Simba watataka washinde hiyo game ili waweze kujiweka vizuri katika group lao. Anahitaji alama 6 mpaka sasa hivi anayemuongoza na alama 6 ambaye ni nani? Ni huyu Constantine, na CS Sfaxien yeye hana pointi na ambaye amepoteza karibia takriban michezo miwili. Ehe, kwa hiyo sasa yeye Simba anataka yeye apate alama 3 ili aweze kufanyaje kuendeleza gurudumu vizuri katika nini?
Hapo zimesalia takriban siku mbili kufikia ile tarehe ambayo watu walikuwa wakisubiri kwa hamu nyama kushuka dimbani. Pia Elie Mpanzu walielezwa kuwa atakuwa ndani ya kikosi. Je, tutarajie Mpanzu kuwemo ndani ya first 11 katika siku hiyo?
Kwenye duration ya usajili wa hawa CAF Champions League inafunguliwa Januari. Kwa hiyo Mpanzu tutamfaidi tarehe 25, lakini kwa muda huu Elie Mpanzu hatakuwepo, atakuwepo kwenye mechi za ligi kuu, ila tu watu tu wasubiri. Mpanzu atacheza katika mechi ya tarehe 25 tukicheza na nani hawa Bravo de Marquis ya huko Angola ndo atakuwepo.
Ndio atakuweko. Vipi kuhusu Faisal? Watu bado wanatamani kusikia tena hapo.
Faisal
Kimya umetawala sana.
Faisal deal yake linaenda closed kama nilivyokuambia, deal limeenda
Mechi inayokuja ya Simba Sports Club anaicheza katika dimba la Benjamin Mkapa. Tunafahamu makali ya Simba akiwa Lupaso.
kama nilivyokuambia, makali ya Simba akiwa Lupaso ni makali makubwa, na Simba ni mnyama. Mnyama akiwa Lunyasi ni kama yuko ambayo tuseme anacheza baharini, yani mchezo kwake unakuwa ni mwepesi zaidi. Kwa hiyo ukiangalia katika statistic, mechi nyingi alizocheza Lunyasi ni mechi ambazo ni takriban mechi chache amepoteza pale, zaidi ya Jwaneng Galaxy, Raja Casablanca na hawa USD Songo na Al Ahly. Ni mechi 4, lakini takriban mechi nyingi alizocheza hapa Lupaso amefanikiwa kushinda. Kwa hiyo kwangu mimi Lupaso inatumiwa vizuri kwa Simba Sports Club, na mechi hiyo nampa 90% Simba kushinda, tena ushindi wa magoli mingi sana.
90. Bana, uogope mpira una matokeo ya ajabu sana.
Mpira una matokeo, lakini unapojiandaa unajua kabisa mimi naenda kushinda. Ukiangalia hata mechi aliyocheza Simba Sports Club kule wapi huku Algeria, amecheza mchezo mzuri, ameutawala mpinzani wake tu, alikuja na game planning nzuri akaweza kufunga.
Okay, umezungumzia hapo, lakini makosa ya kiulinzi Simba yameonekana kuwa ya kujirudia rudia, wanaelekea katika michezo za kimataifa tena. Hilo unalizungumziaje?
Mambo ya kujirudia kama hivyo makosa yanapokuwa, kwa sababu kocha anapoona mechi kama vile baadaye analifanyia kazi jambo ambalo linalotokea. Kwa hiyo tutegemee mchezo ujao yale makosa yaliyoonekana katika mchezo ule watasoviwa.
Atasoviwa. Okay, Simba wanapaswa kuingia na game plan ipi na kikosi ni kipi kwa upande wako wewe ambacho unakiappreciate kwa kikiingia dhidi ya CS Sfaxien kwa hawezi kutoka kwa Mkapa?
Game planning ni 4-4-2 au anaweza akaanza 3-5-1, nikimaanisha kwamba ataanza na mabeki watatu ambao mabeki watatu ki makaratasi wanaonekana watatu, kimpira wanaonekana watatu, lakini kimakaratasi wanaonekana wanne. Ataanza na kipa Pivin Kamara, ataanza na Mohamed Hussein Shabalala, Shomari Kapombe. Ataanza na Brazaki, ataanza na Chemalon Fondo Kutairiko. Namba 6 kama kawaida atakuwepo Augustine Okejepha, atacheza na Debora Fernandes Mavambo. 11 kule atakuwepo Kibu Dennis Prosper. Namba 7 atakaa Ladack Chasambi. Namba 10 atamweka Jean Charles Ahoua. Namba 9 atakuwa nani huyu Christian Leonel Ateba Mbida. Kwa hiyo hicho ndo kikosi ambacho nakitarajia kwa
Wakati tunapanga kikosi hapa kuna mtu anafuatilia alikuwa anasema sasa mtaje Mpanzu, si mtaje Mpanzu, niwaambie wana Mpanzu mpaka mechi ya Bravo.
Mpanzu ni mechi tarehe 25 kwa sababu kutokana na usajili bado CAF hajafungua. Kwa hiyo Mpanzu ni Januari ndo ataweza kucheza, lakini hicho ndo kikosi ambacho na kipredict kinaweza kuanza na CX Vaccine.
Unaiona wapi nafasi ya mnyama kwenye makundi?
Naiona kuongoza kundi na kwenda kuwa na pointi nyingi zaidi katika kundi lile.
Katika kundi lile. Kuna hili ambalo nilitaka kulisahau hapa. Swala la Yusuf Kagoma alipofuta utambulisho baadhi ya posti zake akiwa Simba kwenye kurasa zake kama Instagram, watu wametoka na kujaji na kudadisi mengi. Hili limekaa vipi wewe mtaalamu?
Kuna watu wengine wanatakiwa wajue mpira. Kuna vitu vingine sio muhimu kwa mchezaji, kwa sababu akaunti ni mali yake, akaunti ni vitu vyake, ni official, ni private. Kwa hiyo hakuna ulazima kwamba unacheza Simba uwe kwenye akaunti unaposti vitu vya Simba, unaposti picha za nini, ile ni mali yake, alafu anaiendesha yeye, haikununuliwa.
Ushaanza kumpiga misumari pale.
Misumari ni kitu cha kawaida. Si unajua Utopolo walimtaka mchezaji wakashindwa kumpata, kwa hiyo wanamfanyia visa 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 tu ili mradi kumpiga misumari ili asiweze kucheza. Hivyo ni vitu vya kawaida.
Inawezekana kwenye dirisha dogo ile akaondoka.
Hawezi kuondoka Yusuf Kagoma, tutamtibia, atakaa vizuri na ataendelea kucheza kama kawaida. Ile ni lulu, ni mali. Yusuf Kagoma ni mchezaji mzuri sana. Ile ni defending midfield ambayo tunaitaka sisi Simba. Kwa miaka mingi ilikuwa tunapata tabu kuwapata kina James Kotei kama wale. Kwa hiyo kwetu sisi hatutomwachia na tutamweka vizuri ili mradi baadaye aje kufanyaje kutusaidia.
Waambie maisha.
Mzamiru Yassin hawezi kuwapiga misumari vijana wangu kwa sababu Simba vitu hivyo tushapita na tushaika chini, tushawaambia wachezaji wetu wingi mambo hayo waachane nayo, ya kupigana misumari, ya kufanyiana mambo ya ubwela hatuyataki. Sisi tunataka soka, mtu aonyeshe kiwango chake. Ni just a matter of time. Hamna mchezaji anayeorogwa, labda kama anayoturoga ni Utopolo. Lakini sio wachezaji wa Simba. Mzamiru hawezi kumroga mtu kiwango, alafu kiwango chake kiwe kibovu, kunakuwa nini, which is which. Maana yake hakuna cha maana. Yeye atacheza kutokana na ile performance yake, na huwa kocha Fadlu anafanya rotation kutokana na game planning yake. Mchezaji yoyote anapewa nafasi, ukifanya vizuri utacheza.
Unawaambia nini sasa mashabiki wa Simba na uongozi kwa ujumla?
Mashabiki wa Simba wajae kwenye mechi yetu ya kesho kutwa dhidi ya CX Vaccine hapo Benjamin Mkapa, wanunue tiketi wazing'ang'anie, kwa sababu tiketi 3000 5000 hiyo ni hela vocha. Wanatakiwa tuingie, tutumbukie, tujae, tuisupport timu yetu. Viongozi nao mechi watakiwa waimalize mapema pale, waweke mikakati yao vizuri kama timu kubwa ya Simba tunavyoijua, tumalize tu game, baadaye tufanye mambo yetu mengine.
Okay, baadaye tufanye mambo yetu mengine. Ni la Uzinyo. Bana Wasamalia TV tunapewa nguvu na Shakman.
Yeah.
Tutakwenda kusikia kuhusu Shakman kutoka kwa Lauzinho.
Bana, kaka Faisali anawakaribisha sana katika ofisi yetu hapa ya Anda Auto Limited. Tupo Sinza hapa location karibu na kiwanja cha KMC. Sisi ni Shakman, tuna dili na kuuza gari hose zozote za horsepower tofauti tofauti, 430, 420 na 400 kamili. Na pia tuna dumping truck tipa hizi za watu wa mining, tuna za watu wa road construction. Pia tunazo tipa zenye horsepower 380 na 340. Na pia tuna flatbed semi-trailer, tuna lowbed semi-trailer, tuna hizi water bowser truck za kuhusu watu wa construction kumwagilia vile. Hizo gari zote zinapatikana na gari zetu ni nzuri, zina ubora mzuri na bei zetu ni affordable, ziko vizuri kabisa.
Kwa mawasiliano labda uwatajie namba ili wapate kuweza kukutafuta na kuweza kufika ofisini hapa kwa ajili ya huduma bora.
Kwa hiyo kwa mawasiliano watanitafuta kwa namba hii 06 84 84 89 22.
Rudia tena.
06 84 84 89 22. Itaandikwa hapo chini, utaiona vizuri. Ni check WhatsApp, nipigie kwa ajili ya business tu. Usinipigie kwa ajili ya mambo mengine, nipigie kwa ajili ya business. Kuna mtu unaye, kuna mjomba, kuna kaka ambaye anahitaji gari. Tunawakaribisha Shakman Anda Auto Limited.
Shakman. Bana ni Shakman na asante sana, karibu sana na kwa ajili ya huduma bora. Hii ni Wasamalia TV. Bonyeza neno subscribe, alama ya kengele uwe kwanza kabisa kuweza kupata habari zetu kutokea hapa. Sina la ziada na bye bye mpaka wakati mwingine. Njiva Othman.